RONZE, mambo vipi?
Kama kawa inakuaje?
Uko poa?
Niko poa kabisa, Mwenyezi Mungu anasaidia.
Mwanangu, umepata nafasi ya kuperform kwenye Extra Unibashi leo. Unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu ni mara yangu ya pili kupata nafasi na Clouds wamekuwa wakinifungulia dunia, na mimi nawashukuru sana kwa sababu hii ni nafasi ambayo wasanii wengi ambao wanahitaji kuipata, lakini naona kwangu mimi imeniangukia na tuseme nashukuru sana. Yeah, kwa upande wangu mimi nashukuru sana, appreciate the way wanatusogeza mbele, tunazidi kuonekana. Hii ni platform kubwa sana, Extra Unibashi ni platform ambayo inatazamwa sehemu nyingi na watu wengi ambao wanaamini kabisa hapa kuna vipaji na watu wanafanya kitu kizuri. Yeah.
Ukipata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa kubwa, ni kipi kikubwa ambacho unakifikiria kabla hujapanda kwenye jukwaa?
Mimi nadhani kama ulivyoona kwenye stage nilichokifanya, ubunifu sana sana, ubunifu afu kujiandaa na show, kwa sababu show hazihitaji pupa, show haihitaji kuiona kwamba ni kubwa sana, hii ni kubwa sana, hii ni ndogo sana, hii ni ya katikati. Hapana, show zote unatakiwa uzifanye kwa ukubwa, kwa sababu huwezi jua walokuja kwa kipindi hicho kwenye hiyo show wanakuangalia kwa jicho gani. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi show zangu zote huwa nazifanya perfect, kwa sababu naamini kabisa lazima nijiandae, nifanye kwa ukubwa. Hiyo ndio show ambayo mimi nafanya kila siku. Yeah.
Ni nani aliye kuinspire mpaka RONZE leo tunamuona anafanya mziki?
Mimi watu wengi wameniinspire kwenye game na wanafahamu pia, kwa sababu ni watu ambao nimeingia kwenye game ni wanangu. Mario ni mtu ambaye ameniinspire kwa sababu amenionyesha kabisa kwamba inawezekana kufanya hustle mwisho wa siku zikawa kweli. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi mwenyewe naendelea ku hustle nifikia hata hatua alofikia yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameniinspire sana na namkubali, ni mwanangu sana.
Okay, kwa yule ambaye hamfahamu RONZE, RONZE ni mtu aina gani?
RONZE ni kijana mpole na ni msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya muziki wake vizuri na magoma yake huwa yanapendwa sana kwa sababu anakuwa RONZE ni mtu ambaye anazingatia sana kwenye uandishi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya muziki mzuri, naweza nikamzungumzia ni msanii anayekuja kwa kasi na lazima aje kufanya mabadiliko mbeleni.
Okay. Kuna ile issue ya ambayo ilisikika kwamba ulitoka kwa msanii mmoja ukaenda kwa msanii mwingine, alafu ukatoka tena kwa msanii huyo huyo ukarudi kwa yule msanii wa kwanza. Hii imekaje?
Sisi kama wasanii tunakuwa tunahitaji tupate fursa, tupate connection, tupate madini mengi mengi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nilikuwa na Chuchu Hans ambaye ni mwigizaji.
Yes.
Nimefanya naye tangu naanza, then baada ya hapo tukakaa kama kikao tukaamua kwa nini isifanyike jambo la tofauti, kwa sababu tumepata watu wengi wamekuwa wakimuuliza Chuchu kama yeye ni boss ambaye ana malengo gani na mimi. Kwa hiyo walikuwa wanaamua kutoa ofa zao kuhitaji kunichukua mimi. Kwa hiyo ofa iliyokuwepo mojawapo ilikuwa ni ya Shilole. Chuchu Hans akaniambia hii tusikatae kwa sababu Shilole ni msanii wa muda mrefu na muziki anaujua. Kwa hiyo ukienda kule utapata platform kubwa zaidi ya mimi. Kwa hiyo nenda kafanye maisha kule, then kama ikitokea lolote unaweza kurudi, hapa ni nyumbani kwako. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mimi sikuondoka kwa Chuchu Hans, bali nilichokifanya ni kwamba nimetoka kwa nyumbani nimeenda kujitafutia, lakini nimerudi nyumbani kwa mamangu Chuchu Hans, tunaendelea kufanya kazi.
Sababu kubwa ambayo imekufanya utoke kwa Shilole na kurudi kwa Chuchu Hans ni nini?
Target tu ambazo tuliziplan mara ya kwanza ninavyoingia kwenye management, kwa sababu mkataba wetu ulikuwa ni wa muda mfupi. Tulifanya mkataba wa mwaka mmoja, na mkataba ulivyo kabla hujaisha tulisema kwamba kabla hatujaanza mkataba tulisema mkataba ukiisha tutaangaliana kama tutaweza kuongeza mkataba mara. Lakini kwa upande wangu mimi nilishindwa kuongeza mkataba kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa navihitaji sikuvipata kwa kipindi hicho. Kwa hiyo mimi kama msanii nilihitaji niendelee kuendelea na mambo yangu ili mradi mitikasi yangu iendelee. Kwa hiyo kwa upande wake nilimuomba, na hisi aliridhia kabisa. Mimi nilimuomba kwa moyo mmoja kabisa, nilimuomba tuweze kuacha mkataba usirudishwe tena, ili mradi mimi niendelee kufanya kazi zangu mwenyewe.
Okay, kwa hiyo ulimwomba Chuchu Hans kwamba bwana, mimi sihitaji kuendeleza mkataba na Shilole, nahitaji sasa hivi nirudi kwa mama.
Nilimuomba pia yeye mwenyewe Shilole kwamba mama, tulipofikia hapa tunaweza tukaishia hapa kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa naviona bado sijavipata. Kwa hiyo naomba niendelee na mambo mengine.
Okay.
Sawa. Kwa mtu ambaye asikufahamu, unatumia jina gani kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu wengi wanaweza wakawa hawamjui RONZE ni anatumia jina gani kwenye mtandao wa kijamii.
Kwa Instagram natumia Ronze_official. Ukienda YouTube ukiandika RONZE, magoma yangu yote yanashuka pale. Ma TikTok wapo huko tunatumia ma RONZE official.
Tupe maana ya RONZE.
RONZE ni jina ambalo katika kujitafuta nilikuwa natafuta icon yangu, title yangu. Nilikuwa najiita Ice RONZE mara ya kwanza. Nimejiita hivyo sana, lakini mzee wangu ni mtu wa kudadisi sana. Kwa hiyo akaniambia, ice ni barafu ambalo linaweza likayeyuka. Itoe bwana, hiyo haina maana, acha tu RONZE. Kwa hiyo ni jina ambalo lina baraka kutoka kwa mzee wangu. Aliniambia ili RONZE lina kitu, tembea nalo ili hapa. Kwa hiyo ni kujitafuta, then baada ya hapo likaekwa sawa tu na mzee wangu basi.